Na mtazamaji wa Bona TV, nafahamu kwamba unalifahamu sekeseke ambalo linaloendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii kumuhusu Harmorapa kukamatwa na Amber Boshen. Kuna mengi sana ambayo yanaongeleka, wengine wanasema Amber alimteka, wengine wanazungumza mengi. Na hapa nilipo nipo na mmoja ya wasanii wenzake ambao wanatokea kwenye lebo ya Akida OG. Mkali wenu, habari ndugu yangu?
Sawa kama kawa bro.
Kwanza poleni sana kwa kitu ambacho kimeweza kuwakumba.
Ah, mna akijatukumba kimemkumba ndugu yetu, kwa hiyo tuko fresh.
Fresh.
Yeah.
Una lipi la kuzungumza kuhusiana na hili tukio ambalo lililotokea?
Ah, sina cha kuzungumza sana. Sina cha kuzungumza sana lakini unajua bro, mi kitu pekee ambacho mi sio mnyonge. Mimi nakwambia kweli brother, mi sio mnyonge. Na mimi sio mnyonge kutokana na mtu ananijua mimi background yangu, anajua kabisa mimi mkali sio mnyonge. Ya mpaka mtu anasema da mwanangu umekuwa mchekeshaji imekuwaje, lakini mimi sio mnyonge. Mimi nakwambia kweli brother, mimi sio mnyonge. Lakini mimi ni mtu ambaye sipendi nikuona mtu anaonewa bro. Yaani bro hata mje mia nikiona mtu anaonewa bro, yani hivyo, sielewa, that is me, mimi ndio hivyo. Umeona bwana? Imeniuma sana Harmorapa bro, mimi namjua. Yaani Harmorapa mimi namjua kuliko mtu yoyote anavyomjua. Sambaa kuishi naye mimi nimeishi naye Harmorapa, naishi naye, unaelewa? Kwa nilipoona leo wakina Boshen sijui wakina Mbabeshen wanaita usela wa Kinondoni, mtoto mdogo yule amekosea. Yaani hata angeenda tu Emba peke yake angeongea naye au Amber Lulu peke yake fresh yani. Kuliko vile alivyomfanya kwenye gari amemtukana, amemfanya vitu vibaya, afu yule dogo tu mpole mimi namjua, imenipeni bro. Ni watu wamefikia hivi, ushaanza kuona. Ambao wenyewe sio Boshen ashaye kwa ndani, ushaanza mashaye kwa ndani kama hivyo. Maisha yanaenda. Sababu yani hivyo kwa sababu yule amelipa msanii Amber Lulu na Harmorapa washikaji bwana. Imekuwa mimi sijui yaweza kuwa kweli Amber Lulu na Harmorapa hapa sio mtoto, sijui unaelewa bwana. Wamepeana mambo hivyo, you never know, unaelewa bwana. Kwa sababu sio mara ya kwanza mimi Amber Lulu na Harmorapa kuwaona. Wameshapiga hadi mapicha, wamepost Harmorapa. Sasa tuwezi kujua, si unaelewa bwana. Wewe cha msingi bwana, Amber Lulu bwana mtoto bwana sikiza Harmorapa uko wapi? Chote tukapima DNA. Simple DNA si 100,000 tu. Bwana tunaenda kupima DNA. Kama DNA zikikataa tunafanyaje? Makubaliano fresh. Hii kichwa niuma mimi due brother, due mshikaji amekosea brother. Ushaelewa bwana. Sawa. Naona kuna media sasa hivi mfanyakazi mzuri anakupea mara gari mara hivi. Kweli tunafanya. Lakini basi usitaki kuonekana maana kwa kumdhalilisha mwenzako au kumshusha thamani mwenzako. Wamuita Harmorapa kwa sababu mfanya interview. Mfanya interview tumalizana naye, sio mpaka anamuita abortion, sio abortion alafu nini. Come, yani mimi imeniuma bro.
Harmorapa ni mtu wako wa karibu sana. Je, labda ameweza kukuelezea kwa namna moja ama kingine ni vitu gani ambavyo walivyomteka kina Boshen wameweza kumfanyia?
Bwana hawezi kuzungumza vyote lakini wamemzingua. Hata interview yenyewe Wasafi walipost YouTube nimeona mwanzo mwisho, lakini sijui kama amefuta. Ile YouTube ile mtu kwa akili zako timamu ukiangalia tu interview kwa akili yako media kubwa huwezi kupost. Mimi nilipost nikasema hii Wasafi leo na akili na post, lakini baada ya masaa kadhaa akaifuta. Ushaanza kwenye gari matusi kibao, sijui mama yako sijui hivi na hivyo. Yaani tenda yani bwana tenda sijui kufanyaje, sijui tenda kukula witi, maneno kibao bro. Katika kaida sio vyema kumtisha mtu kama vile. Amempiga, amemfanyisha interview kwa sema hivi bro. Mwanaume kamili. Mwanaume kamili. Shatoka kama ile mwanaume mwenzako anasema mtoto ni wangu na ana uhakika na hadi picha anatoa na anapost vile. Wewe mwanaume unatakiwa kumpenda mwanamke kwa sababu mtoto huyu wangu. Bro, are you stupid? No, relax. Mwita Harmorapa, wewe Harmorapa, kwa nini unasema mtoto wako? Hebu tuongee kishikaji. Bwana mimi nasema mtoto wangu kwa au kiki, bwana kiki au sio kiki, bwana mimi nasema hivi kwa sababu la hivi ni kweli ndugu wangu, ni kweli kweli. Mwangalie mwanamke, mtafakari mwanamke, mtafakari nao. Fanya maamuzi wewe kama mwanaume ambaye mwanamke wako akuaminisha ndio mtoto wako. Bro, yaweza kuwa baba yangu sio baba yangu mzazi, mamangu ndo anajua ukweli. Mimi kama nakupa mfano zaidi bro, mimi kama ninavyokupa mfano zaidi, mimi babangu ni Msouth Africa kabisa. Yaani ni kitu ambacho nakupa lile. Lakini mimi nimeaminisha babangu mzazi tofauti. Babangu mzazi mimi nimeaminisha yuko huko Mbeya, sijui kijijini huko. Sijui unaelewa. Lakini anakuja kupata ukweli bwana, baba yako sio, baba yako mimi mkaburu mamangu hivi na hivi hivi. Hebu hebu unipe picha huyu. Naonyesha picha babangu mzazi mkaburu kabisa muuni. Naangalia mwanangu mkaburu mzuru. Sura kabisa mimi. Lakini tangu mkuu nishakuuliza bwana babangu mimi. Hiyo nakwambia, hiyo bangu sijakwambia mtu yoyote, nakwambia hivyo. Ushanzoea bwana. Trust me. Kwa hiyo vitu vikotokea. Naona bro, mimi mpaka leo mtoto sina hata mtoto mmoja. Kwa nini sina hata mtoto mmoja? Kwa sababu nakuwa na demo bwana na mimba yako fresh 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 fresh. Tumegombana kidogo, mimba yenyewe sio yako. Hiyo kauli mimi kuniambia mimba yenyewe sio yako. Naambia bless mama. Move on, fanya maisha yako. Niko nakutania hapana, hatuwezi hivyo. Mwanamke akiwa yani mwanamke ndo anajua ukweli. Wewe mtoto wa kiume unaweza kung'ang'ania mimba yangu haiwezekani bro. Mimi niko naamini bwana babangu mzazi. Hiyo nakwambia kabisa ukweli bro. Babangu mimi mkaburu nakuja kuja wewe hivyo. Hivi vitu vina happen kawaida.
Wakati Harmorapa anapigiwa simu alisema alikuwepo na wewe. Nataka nifahamu alitoka ofisini saa ngapi na saa ngapi aliweza kurudi?
Sio alitoka, tulimpeleka sisi, siko pale kwa Akida. Tumekaa pale bwana, tukafanya hata interview jana pale Bongo Trend, sijui Wasafi nani wakumchaga ujika mfanyia pale. Ila Dula akanampigia sana njoo huku tufanye, njoo huku tufanye. Tukampeleka hadi Sinza madukani. Tukampeleka bajaji pale Harmorapa akaenda hivi ndani ndani, sijui ni wapi. Umeona? Mwisho wa siku tunampigia simu apokee. Ah, sasa tukaenda basi kwa Masafiri aenda Bagamoyo. Piga simu ndo loja wa Kilima Story ndo kanipiga mimi simu, wewe mwanangu wewe. Harmorapa ameshika na ana Boshen kweli? Eh. Ah, tumia namba Boshen, napiga simu. Wewe mwanangu, kaambia wewe tukakurumiana sana mbele, wewe sikiliza nikwambie nini wewe hivi na hivi. Udogo msimfanyishe interview kama hizo ukamu. Nyie kama kakosea njoni ofisini tuwajenge tuzungumze, sielewa bwana. Cha siku anafanya hivyo anafanya sio vizuri uzalishaji bro, sio vizuri yani fair, not fair. Hata kama
Saa ngapi aliweza kurudi ofisini baada ya kukutwa na hilo zahama ambayo amekutana nalo?
sasa sisi kuna sehemu tulienda na bosi, kuna sehemu tulienda tumerudi huko ofisini kama saa 4, nikamwambia huko kama saa 3 kwamba nishatoka, basi tukukuta ofisini, tukamkuta ofisini kama saa 3 saa 5 hivi. Yeah, hiyo.
Aliweza kuwajuza kwamba kilichomtokea?
Harmorapa alitujuza, lakini Harmorapa kupona mawengi. Harmorapa muoga vibaya. Na mimi ninachokwambia, oe Harmorapa ni muoga. Yaani Harmorapa hata akija watu wanne hivi kusema mtikisa hivi anafyata, lakini kaida mtu wa kiume akija watu wawili watatu lazima, lakini Harmorapa hata demu akimkolomia anafyata. Sio elewa kwa Harmorapa mimi namjua Harmorapa kana mawengi, yani kama yuko sawa, nikaona nikamwambia tufanye place leo. Sasa siwezi kufanya place mkali, wataniteka sasa kaniua kweli wale. Kama bro wanakuwa nani? Ataku, yani hivyo kama mdogo wangu, hebu relax, yani nakuue bro, Tanzania nchi ya uhuru, yani akuue kuwa mtu kirahisi hivyo ndugu yangu. Yani hata yuko pale anakula kashatoka, lakini ukichukua ukiongea naye sidhani kama atakuwa kinachonyoka.
Tunaona kwamba Harmorapa alifanya interview mara kwanza alikana kwamba yule mtoto sio wa kwake, lakini baadaye akaja akajirekodi yeye mwenyewe na simu yake akasema kwamba ameonewa nini na yule mtoto ni wa kwake. Je, ni kweli anayosema mtoto ni wa kwake?
Wewe interview gani ambayo umeona akasema mtoto sio wa kwake?
Ile ambayo amefanya na kina ndugu zetu Wasafi.
Ndugu zetu wamefanya. Kuna interview aina ile bro, unalazimishwa kusema. Hujasikia kana kuna lazimishwa. Sema hivi, kuna wewe mwandishi. Kuna wewe unaweza kunijibu bwana, okay mkali, sema labda nakupenda wewe Masepetu. Which kind of interview aina hiyo? Forced. Unalazimishwa kufanya vitu, sio fresh. Ukweli upi? Ukweli ni mtu anasema kipindi uko free. Ninapokuambia mimi nakufuata na kukwambia, namwambia msichana mimi nakupenda, kipindi niko huru ndo niko kweli. Lakini kwa anasema tu kwa sababu nimlazimisha sio ukweli. Ukweli sasa ndio hapa hivyo. Au chengine bro kuhusu Harmorapa mpaka sasa mtoto wake mimi naye hatujui kipindi sisi hatujakuwepo. Inaweza kuwa ikawa kweli ama sio kweli. Sijui unaelewa bro. Leo Amber Lulu aseme, inaweza akata basi bwana, basi kesi iishe, basi okay mimi nataka amani. Basi kesi iishe mwanangu, mtoto sio wangu, family life hivi na hivi, fresh fresh fresh. Mwisho akaenda hivyo, Amba kalea mtoto ambaye sio wake. Mwisho wa siku ikatokea miaka 15 20 mbele huko. Mtoto anakuwa sura ya Harmorapa copyright. Unazungumza nini bro? Mtoto wangu sio wangu. Bwana Harmorapa anasemaje mtoto wangu? Abortion anasemaje mtoto wangu? Amber Lulu mtoto wa nani? Mtoto wa abortion. Mtoto tukapima DNA. DNA tata. Mtoto bwana abortion. Basi Harmorapa kausha. Tata mtoto wa Harmorapa, Amber Lulu utazungumza nini kwa jamii?
Okay. Kuna watu wanasema kwamba Harmorapa ni mtu wa kiki sana na ameamua kutumia hii kiki ili kwenda town ya kurudi tena baada ya watu kumsahau. Wewe una lipi la kuzungumza? Je, ni kweli ni kiki ama ni kweli ana haya ambayo yametokea?
Sasa hakuna bro, kiki mpaka tunapeleka na polisi, kiki aina gani? Yaani kiki mpaka tunashikisha tena vyombo vya kiserikali, kiki gani bro? Mpaka polisi, mpaka tunapiga hadi mapingu. Amani itakuwepo hapo? Leo hii Amber Lulu na mimi tutaongea vizuri au Amber Lulu na Harmorapa mpaka au mimi nakutana siku na abortion njiani huko tutaongea vizuri kweli mpaka hamna kiki ya hivyo. Kubwa ni maelewano tu bro. Hamna kiki ya hivyo. Harmorapa anasema kweli mtoto wake, basi inawezekana kule kama mtoto wake. Sijui unaelewa bwana.
Kwa hiyo kesi sasa hivi iko polisi.
Kesi hivi iko polisi, kesi iko polisi. Ya, kwa sababu ile amemteka, amemfanya vitu vingi, wengi adui anatafutwa, utaanza abortion shati kwa ndani kama hivyo, Jikeshupa na wengine ambao Harmorapa mwenyewe kawataja. Mimi sijakuwepo, lakini kwa maelezo ya Harmorapa, mimi bwana sihusiki sana.
Nani na nani ambaye anahusika labda kwenye hii issue yani?
Kwa maelezo ya Harmorapa, Due ndo wa kwanza anahusika.
Kwanza Due, pili Ocean, watatu
Mfundi wako abortion na kuna washikaji zake wa abortion sijui wakakopoa ngapi na Jikeshupa.
Jikishupa.
Ushaanza ndo husika wakuu kwa maelezo ya Harmorapa, sijakuwepo kwa maelezo ya Harmorapa, umeona bwana. Na mimi napigania hivi mwanzo mwisho sihusiki. Yaani mimi nikisema mimi bwana ngoja niendelee maisha yangu naweza kana, lakini Harmorapa mnyonge bro. Mimi natetea tu haki ya mnyonge. Hata yeye mwanangu ni sio unaonewa ukamu, yaani ukamu mtu unaonewa kirahisi hivyo. Nchi yako kila mtu ana ndui, Mtanzania unaonewaje au ukamu?
Una lipi la kumwambia Boshen kwa kumalizia?
Bosi ninamwambia yani ule usela bwana, mimi mtoto wa Kinondoni hautaki. Yaani mimi bro, mimi mtoto wa Mbagala.
Ushansoma. Nakupa kodi mtoto wa Mbagala, lakini siwezi tena mimi kwa famous. Sasa tena kwenda mtoto wa Mbagala tena. Yaani mtu ambaye ananijua kwa Mbagala, watu nikienda Mbagala, Kinguiko, Dumbalume, Kongowe, kote huko Magengeni, Foma, Makamasimu. Tukisema tuanze historia zetu, hatuwezi kuaminiwa hivyo. Lakini sasa wewe Boshi ni msanii mkubwa, unafanya nyimbo, una mashabiki zako, unatembea na msanii Amber Lulu, msanii mkubwa, unafanya vile unatukana kwa sijui hivi na hivi, unamteka nini au kama mtakiwi. Msanii inabidi uwe humble, hata kama tabia zako za ajabu ajabu zifiche nyuma ya pazia, kuwa msafi kwenye jamii, maisha yaendelee bro.
Kuna watu wanasema kwamba mmeitumia hii fursa kutembea nayo kama kiki pia. Kwa sababu gani mmeshindwa kumuita Boshen pembeni mkaongea naye na mkaamua kuita press, mkaita vyombo vya habari ili kuweza kumzungumza?
Nani atembee nazo?
Kwa nini mliamua kuita press?
Sasa tuliamua kutembea kutokana na wao walimlazimisha Harmorapa kufanya kama na kamera zikapostiwa. Sasa bro, mambo ya ujue kawaida inabidi ujue mambo ya mitandao, naanza kimitandao, yaishie kwenye mitandao. Light sisi tunapigiwa simu, tunapiga simu kina Boshen. Oh, yani msimlazimishe mtoto kufanya interview, njoo ofisini tuwazungumze. Wallahi ni fikafu. Hata ni mashahidi. Tuache msimlazimishe tuzungumze. Tena bosi akija aliambia njoeni basi ofisini. On time kana ndugu zangu basi fanyeni mnavyotaka kufanya. Hivyo.